Wazazi wako sio wamekufa kiujinga, eh? Wazazi wako sio wamekufa kwa ajali ya babana kizembe. Kwa nini ndio nimewaua? Wewe mwacha wale nyama na anavyotaka yeye vyakula vizuri kwa sababu anasoma. Wewe unasoma?
Ndogo. Sisi jana ilikuwa natuomba tangia asubuhi hatujala.
Mama, hebu acha bwana. Kwani si mavi tu hayo au?
Mavi? Kama chakula ni mavi, nenda kule chooni ukachotewa kale. Kwa dunia hiyo ya kwanza kufiwa au?
Hapana, mimi nikiona huko nje watu wana mama zao nakumbuka mbali mamangu alipokuwa hai. Leo hii ningekuwa nasoma.
Madam, umeona wale watu sura zao na mioyo yao ni vitu viwili tofauti. Nje kama watu lakini ndani si kitu.
Mbona mimi sijawaambia chochote? Nimeulizia tu kuhusu nyie kuja shule basi, hamna kitu kingine.
Wamekwambia nini?
Hakuna shida, anafuatilia uhamisho. Mpelekwe bodi.
Napata hofu kuingia ndani madam.
Mimi sijawaambia chochote, wewe kuwa na amani.
Shika mama mdogo.
Macho yako tu yanaonyesha kuna kosa umelifanya.
Mama mdogo. Nimefanya nini mpaka unanipiga?
Hivi wewe Kibua una kiti mama kweli wewe? Unaishi humu ndani unapeleka taarifa huko nje kwamba wewe unanyanyaswa, eh?
Mama mdogo, lakini mimi mbona sijasema chochote?
Kelele mkubwa wewe. Kani wewe Kibua ukila kwa siku mle mara moja kuna shida gani? Eh? Kani kuna kusoma lazima? Sio lazima wala nini? Imradi upate msosi uendelee na maisha yajayo. Wangapi wamesoma huko mtaani, eh? Na hawajaajiriwa wala nini? Zaidi tu kubaki na vyeti vyao ndani humo, eh?
Mama mdogo. Lakini elimu ni haki kwetu sisi kama watoto. Na nakumbuka wazazi wetu walikuwa wanapambana sisi twende shule. Lakini tokea wao wamefariki, tunaona kama ndoto zetu hazitimii.
Unataka kwenda shule, si ndio?
Ndio mama mdogo. Tutafurahi sana kama tutarudi shule.
Nenda pale makaburini. Wazazi wako sema ziko karibu pale. Hapa kuna mama, hapa kuna baba. Sasa pale ukienda pale makaburini ukilia tu mama, baba, nataka kwenda shule, watakupeleka. Lakini mimi siwezi kupeleka shule wala nini.
Mama mdogo. Mbona unanitamkia maneno makali hivyo? Basi kama unashindwa hata kunitazama kwa jicho kama mwanao, nitazama basi hata kwa jicho kama la mtoto wa mwenzio. Sawa, hatujui dhumuni lenu ni nini, lakini matendo yenu yanasababisha tuhisi kuwa nyinyi ndio chanzo cha wazazi wetu kufariki.
Kwa hiyo mimi ndio nimeua wazazi wako. Wazazi wako sio wamekufa kiujinga, eh? Wazazi wako sio wamekufa kwa ajali ya babana kizembe. Kwa hiyo mimi ndio nimewaua. Gari wameendesha wao. Wakapata ajali barabarani, hawajafuata sheria za barabarani. Hata unasema mimi ndio nimewaua. Kwani mimi kosa langu nini hapo?
Basi sawa, tunyimeni vitu vyote lakini tupeni basi hata nafasi ya kupata elimu.
Nishakwambia kuhusu wishi ya kusoma, nenda kafufue mama yako na baba yako wakupeleke shule. Ila kuhusu mimi sikupeleki. Naomba uondoke hapa, usitaki kuniuzi mpumbavu mkubwa. Shule shule.
Laila, nenda kachukue chakula tule.
Mimi nishakula.
Wewe Kibula, unamuuliza mwanangu eti kwa nini hajala? Unataka mwanangu ashinde na njaa mpaka muda huu asubuhi nyewe kina nani?
Mamdogo, tumeenda jikoni. Tumekuta tu mboga. Ugali hatujauona.
Ndio maana ugali nimeficha. Ili nijue huko mboga mmepakua kiasi gani. Ndio maana nyama nimekata vipande nikahesabu nikajua viko 33. Kwa hiyo Kibula, sina mashaka na wewe. Lakini huyu Chaulo mwenye mdomo kama bakuli. Hebu tuone. Sioni vizuri. Wewe vipande vyote hivyo nani kakutuma upakue?
Mdogo, mbona huwa Leila anakula nyama nyingi lakini humsemi?
Hebu kelele, wewe unalingana na huyu. Huyu mwacha ale nyama na anavyotaka yeye vyakula vizuri kwa sababu anasoma. Wewe unasoma?
Mdogo, sisi jana ilikuwa natuomba tangia asubuhi hatujala.
Mama, hebu acha bwana. Kwani si mavi tu hayo au?
Mavi? Kama chakula ni mavi nenda kule chooni ukachotewa kale.
Mamdogo. Sawa, Fatuma amekosea. Naomba msamaha kwa niaba yake.
Sasa nisikize kwa makini. Leo hamna kula tena ugali. Hiyo mboga mliopakua naomba usudishe tena kule kwenye sufuria, utanichafulia mboga yangu. Kwa hiyo kuleni hiyo mboga, leo hamna ugali, kuleni mboga tupu.
Mdogo, sisi hatujala tangu asubuhi. Tutakufa njaa mdogo. Tuone huruma.
Fatuma, epusha shari mdogo wangu. Acha tule hizi mboga tu.
Kwa nini sisi Mungu tumefanya imekuwa nyumba ya moto, ila sisi kuteseka tu. Imefikia hatua kukaa nyumbani kufanyishwa kazi. Tumekuwa wafanya kazi ndani badala ya kusoma. Leo hii naona baada ya kifo tu cha wazazi wetu kama kubadilika ndani na kutunyanyasa kumsomesha tu mwanae. Mungu, kwa nini sisi?
Wewe vipi, mbona unalia?
Nimemkumbuka marehemu mama yangu.
Yaani wewe mpumbavu ni? Yaani nikajua unaendelea kufanya shughuli zako za humu ndani, unakaa hapa chini. Nimemkumbuka mama yangu. Katika dunia hiyo ya kwanza kufiwa au?
Hapana, mimi nikiona huko nje watu wana mama zao nakumbuka mbali mama yangu alipokuwa hai. Leo hii ningekuwa nasoma, lakini matokeo yake baada ya kufa tunanyanyasika tu humu ndani mwanangu. Ingekuwa yeye mama yako amefariki, ungekuwa unafanywa hivyo ungefurahi mwandogo. Unatunyanyasa sana humu ndani, hata siku nyingine hata chakula hata hatui, tunashinda njaa tu.
We! Yaani ushasema ningekuwa ni mimi, wazazi wangu wamekufa, ningepiga moyo konde, ningeendelea na maisha ya jana kuliko kukaa hapa eti nalia nalia kabisa mama, mama, hata nikilia. Marehemu akishakufa afufuki tena duniani, umeelewa eh? Kwa hiyo akishakufa mtu arudi tena duniani.
Haiwezekani mdogo tutesa humu ndani, haiwezekani. Haiwezekani sisi kufanya kazi baada ya kwenda shule. Mwanao ndo mwana wa faida sana kuliko sisi.
We, naomba ufunge bakuli lako. Eti Leila afanye kazi. Yaani Leila akifanya kazi humu ndani, wewe unafanya kazi shughuli gani? Au unataka mwanangu ndo afanye kazi wewe ukae hapo? Hamna. Yaani hapa wewe ni kufanya kazi, maneno sitaki.
Mwandogo, mwanao si mtoto wa kike. Sasa lazima afanye kazi humu ndani. Hii kazi yake kuangalia TV na kusoma. Ili sisi tusome, sisi tulikuwa kupiga kazi humu ndani.
Wasi unalia, una uchungu. Sasa subiri nikupe njia ya kumfuata marehemu mama yako. Yaani njia rahisi tu, simple. Wewe kunywa sumu, ukishakunywa sumu ukifa, sisi tutachukua maiti yako, tutaenda kukuzika kule makaburi anapozikwa mama yako. Na utakuwa huko naenda kukutana na mamako mbinguni. Habari za kulia humu ndani kutuletea uchua hatutaki. Umesikia? Hapa ni kazi tu. Habari za kulia huko nje ukiwa peke yako. Naomba unyanyuke uendelee na kazi. Nyanyuka! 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 Nyanyuka!
Unajua ile ila sasa una umri mdogo sana. Na unahitaji usome sana ili uweze kutimiza ndoto zako.
Yaani kaka, ungejua masomo alivyokuwa magumu. Yaani muda mwingine naonea hadi gere nyie ambao hata msomi. Natamani hadi na mimi tu niwe nabaki nyumbani kama nyie. Nisiende hata shule. Yaani kasoma Nyerere msemimi. Ah.
Hii wanapokuambia BODMAS unaelewa? Yaani hii BODMAS sana kwa Kiswahili wanakuambia magazi juto. Umeona? Ma mabano, ga gawanya, zi zidisha, juu jumlisha, to toa. Kwa hesabu yoyote ya nanili ya hii BODMAS. Kwanza angalia swali limekujaje. Kama lina bracket, unaomba kwenye BODMAS ile board sasa na nini bracket. Kwa unaanza kufungua mabano afu ndo unaangalia swali limesemaje. Umeona? Kwa mfano kama swali hili hapa, ngoja. Mbili jumlisha moja.
Vipi hapo?
Poa baba, shikamoo.
Marahaba.
Shika baba mdogo.
Marahaba. Ah, mnapiga kitabu.
Ndio kuna vitu vinamshinda hapa kwa ndo namsaidia saidia.
Unamfundisha Leila?
Ndio.
Vizuri sana. Najua Leila alipata matokeo mabaya sana mwezi wa 6. Kwa hiyo inabidi umpambanie mwezi wa 12 apate matokeo mazuri. Alafu pia
Mwanangu kipenzi huyo. Mwanangu wewe engineer. Yaani mwanangu ana akili kushinda huu pang'ang'a. Anasoma darasa la juu lakini mwanangu anamzidi. Sinaona mume wangu Leila ndio anafundisha Kibula. Si nikwambia mwanangu engineer.
Sio kweli.
Sio kweli.
Kibula ndo anamfundisha Leila. Na Kibula alivyokuwa shule alikuwa anapata matokeo mazuri sana. Kwa ndo maana hapo anamsaidia Leila ili na aweze kupata matokeo mazuri mwezi wa 12.
Unaona mume wangu kila siku mimi naongea, huyu mtoto ana roho mbaya. Yaani huyu mtoto una roho mbaya, yaani roho yako iko kama ya nyoka. Yaani nyoka akikugonga, akutafuna wala nini? Anakuacha aendelee na safari zake. Hivi wewe Kibula, unashindwa kutenga muda wa kumfundisha huyu Leila, ha? Au lengo lako Leila akifeli mwenyewe ufurahi, si ndio?
Mama mdogo. Sio kama sipendi kumfundisha mdogo wangu. Sema wakati ambao mimi napata nafasi namkuta tayari ameshalala. Na wakati ambao yeye ana nafasi, mimi nakuwa busy na kazi za ndani. Utakuta kuna muda naosha vyombo au napika jikoni au nipo na deki tu.
Acha uongo wewe. Kwa hiyo inamaanisha mwanangu mimi akitoka huko shule amechoka, baadaye apumzike, ndio wewe huo muda unaona kumfundisha mwanangu. Si ndio? Mbona mara ngapi Leila anaangalia TV huko ndani na usiende kumfundisha?
Haina shida. Tutaangalia muda wako wa kufanya kazi na kumfundisha Leila. Tutatenga muda vizuri. Sawa?
Sawa.
Niko ndani.
Samahani baba mdogo.
Ndio.
Samahani. Nilikuwa naomba kujua swala langu mimi kurudi shule mimi pamoja na mdogo wangu.
Wewe tena. Kwani ni mara ngapi nimekuwa nikikuelekeza wewe Kibula? Mbona uelewi? Si nilikwambia kuna vitu nafuatilia. Wewe ndio maana huwa unagombana na mama yako. Maana jambo ambalo tumeshalizungumzia wewe unalirudia tena. Unataka unitoe kwenye mudi sasa. Mimi niende zangu.
Mume wangu unaona? Bora ulivyojionea. Mimi nikiongea naonekana kama nachonganisha ndugu wenu uharibike. Kumbe wala kuna vitu vingine anajihitaji mwenyewe.
Leila, tuendelee.
Baba mdogo wake Kibula, samahani nakuomba mara moja. Habari yako?
Nzuri tu madam, kwema?
Kwema. Unaendeleaje?
Tunamshukuru Mungu tupo.
Vipi kuhusu lile swala tuliongea ile siku?
Kuhusiana na watoto. Mimi nafikiri madam, kama nilivyokuambia. Kuna mambo tu nilikuwa nayafuatilia ndio yamenichelewesha sana. Ila kuhusu watoto kwenda shule, Lazima niwapeleke boarding. Hilo halina shida kabisa. Kwani una wasiwasi?
Ha, sina wasiwasi.
Basi mimi naomba usiwe na wasiwasi. Kila kitu kitakuwa sawa kabisa.
Ila kwa muda mfupi huu niliokufahamu wewe, hauna roho mbaya. Ila kwenye haya maisha unaweza ukaoa au ukaolewa, ukakutana na mtu mwenye roho nzuri au mwenye roho mbaya, akakuambukiza ile tabia aliyokuwa nayo. Au basi tuachane na hiyo mada. Kuna story moja nataka nikusimulie. Inafanana na maisha ya familia yenu. Kuna baba mmoja alifariki akaacha mtoto wake mmoja, akalelewa na ndugu yake. Huyo ndugu yake alikuwa na watoto wawili. Yule baba alichokifanya, yule mtoto wa marehemu akawa anamnyanyasa, akawa anampeleka shule hizi za kawaida. Wale watoto wake akawa anapeleka shule za private, shule nzuri, wanasoma vizuri. Yaani yule mtoto wa marehemu aliteseka sana. Wale watoto ambao ndo walikuwa wanalelewa vizuri, maisha mazuri, walikuja kufeli shule, walifeli mpaka na maisha yao wenyewe. Yule mtoto yatima alisoma vizuri, akamaliza shule vizuri, akaja akawa na maisha mazuri. Yule mtoto yule ndo anasimamia familia yake. Hawa kwake mpaka sasa hivi wanarudi nyumbani wanawapiga mpaka na wazazi wao wenyewe. Sasa basi, nachotaka kukuambia ni hivi. Waswahili walisema hivi, sibagui, sichagui, atakayenizika simjui. Uwe na siku njema.